Na tuelekee kule Zimbabwe ambako tunaambiwa rais wa taifa hilo Emmerson Mnangagwa ametangazwa leo kuwa mshindi wa urais katika uchaguzi uliofanyika nchini humo kwa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa. Ushindi wa chama tawala cha ZANU-PF ni mwendelezo wa udhibiti wa serikali, ikiwa ni uchaguzi wa kwanza kufanyika tangu kuondolewa madarakani kwa kiongozi wa muda mrefu wa nchi Robert Gabriel Mugabe. Tayari upinzani umekataa kuyatambua matokeo hayo baada ya mgombea wao Nelson Chamisa kutangazwa kushindwa na kudiriki kuita matokeo ya uongo, huku akiendelea kusisitiza matokeo waliyokusanya wao yanaonyesha mgombea wao ameshinda katika uchaguzi huo. Ben Mwang'onda na taarifa zaidi.
Baada ya wananchi wa Zimbabwe kusubiri matokeo ya urais uliofanyika Jumatatu wiki hii ukiwashirikisha wagombea 23 huku wagombea wawili wakipewa nafasi ya ushindi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zimbabwe Priscilla Chigumba ametangaza rasmi matokeo ya urais kwa kumtangaza Rais Emmerson Mnangagwa kuwa rais mteule wa Zimbabwe kuanzia leo Ijumaa.
The Zimbabwe Electoral Commission is now ready to begin the announcement of the results for the presidential election 2018.
Tume ya uchaguzi ya Zimbabwe sasa iko tayari kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2018. Natangaza kuwa kura alizopata Mnangagwa Emmerson Dambudzo wa chama cha ZANU-PF ni zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa rais.
Do hereby declare that the votes received by Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party are more than half the number of votes cast in the presidential election.
Kwa hiyo Mnangagwa Emmerson Dambudzo wa ZANU-PF namtangaza rasmi kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Zimbabwe kuanzia tarehe 3 Agosti 2018.
Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party is therefore duly declared elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from the 3rd of August 2018.
Mnangagwa amepata asilimia 50.8 ya kura zilizopigwa huku mpinzani wake mkubwa Nelson Chamisa akipata asilimia 44.3. Wakati uchaguzi ukifanyika kwa amani siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano jeshi liliendesha msako dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakituhumu kuwepo udanganyifu katika kura, hali iliyowakumbusha wananchi wa Zimbabwe miongo mingi iliyopita ya uchaguzi uliokuwa ukifanyika chini ya utawala wa Mugabe. Mapema Alhamisi, chama tawala cha ZANU-PF na chama kikuu cha upinzani MDC kila upande ulidai kushinda na hivyo kuzidisha mgogoro wa kisiasa uliosababisha ghasia siku ya Jumatano jijini Harare. Mwenyekiti wa chama cha upinzani cha MDC Morgan Komichi ameuita uchaguzi huo kuwa wa udanganyifu. Mwenyekiti wa chama cha upinzani cha MDC Morgan Komichi ameuita uchaguzi huo kuwa wa udanganyifu na kusema kwamba wataupinga mahakamani. Ben Mwang'onda, Azam News.